Ivan. Ivan. Unajifanya unioni? Hichi ndicho ulichoamua.
Unataka nikujibu nini bro? Unataka nikujibu nini bro? Hata kama uwezi, tumia akili. Hata kama uwezi kusoma hata kwa picha ushinde kuona. Hicho ulichokiona ndio kiko hivi.
Sikiliza nikwambie, unajua mwanzo mwisho kuwa huyu ni mpenzi wangu. Imekuwaje sasa hivi umekaa naye kimahaba? Au kuna siri ambayo ulikuwa hujaniambia?
Oh. Kumbe ulichokiona bro, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Ulichonifanyia mimi uoni. Ulichonifanyia mimi kwako ni sifuri kumbe.
Kitu gani nilikufanyia?
Mimi sio mjinga bro.
Sina kumbukumbu ya mabaya niliyoyafanya kama haya ambayo unataka kuyafanya. Na kama ulikuwa unajua kuwa kwamba unamtaka, ungeniambia nikakuachia mapema.
Hata simtaki.
Umtaki vipi? Umtaki vipi wakati nakukuta naye hapa?
Bro, ningekuwa namtaka nisingeweza kuwa naye kwenye mahaba kwenye ofisi yako. Hii yote ni kwa sababu ya kisasi changu.
Kisasi gani unakizungumzia?
Hujui. Huwezi ukajua, huwezi ukaona wewe, huwezi ukajua. Siku zote mpagana ndo anakumbuka, lakini mlandizi hawezi kukumbuka hata siku moja. Na wewe ni mlandizi ndo maana ukumbuki. Kuna familia yangu nzuri tu. Unafikiri sikujua? Unafikiri sikujua? Ulipokuwa tembea na mke wangu sikujua? Ulipokuwa kuja kama bro nyumbani kwangu, unakaa na kuandalia chakula kama kaka yangu, kumbe unanizunguka, unatembea na mke wangu. Ulifikiri sijui? Kumbe inauma.
Ivan, kimya. Kitu kile ulichokifikiria sivyo nilivyotenda. Mimi sikutoka na mke wako, na kama uliambiwa ulinukuu vitu ambavyo havina ushahidi. Na kwa sababu umeamua kufanya hicho ndani ya ofisi yangu, ndani ya ofisi yangu, sidhani kama tutamaliza salama.
Sema nitaondoka. Sitamaliza salama. Nilifanya nitajua. Hii ni ofisi. Sema kwenye kiofisi changu.
Okay, sawa, hata kama ni kiofisi changu, unasemaje?
Bro, nitaondoka. Lakini nitarudi.
Ondoka, umeshanikwaza. Na kwa sababu umeamua kuuvunja urafiki wangu na mimi,
Oh.
nitajua cha kufanya.
Nadhani umekosea. Sio urafiki tu. Nimeamua kuvunja na undugu kabisa. Na sio undugu tu, na mke wako nitamchukua.
Unasemaje?